Yeye yuko hapa. Amen. Sante wana wa Asaf. Basi unaweza ukachukua nafasi yako ukae. Wewe unayeandika ujumbe wetu wa siku ya leo ambao Baba alianza kusema nasi jana, andika ufalme wa Mungu. Andika ufalme wa Mungu. Nikuletee salamu nyingi kutoka kwa baba yetu Daktari Eric Shaw, amewasalimia. Haleluya. Sasa fungua pamoja na mimi katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8 na baadaye tutasoma mistari mingine mingi kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Amen. Sema ufalme wa Mungu. Naomba ushirikiano wako. Sema ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ndio ujumbe ambao Mungu atasema nasi, atanena nasi kuanzia jana na wiki hii yote. Nikukumbusha ya kwamba kuanzia siku ya Jumatano tutaanza maombi yetu ya kufunga ya mwisho wa mwezi, na Bwana atakuwa pamoja na sisi kwa namna isiyo ya kawaida. Haleluya. Wakumbushe wengine ambao hawapo, lakini najua jana baba alitangaza, nikusisitize kwamba Jumatano tutaanza maombi yetu mpaka siku ya Ijumaa, na tutanena kwa habari za ufalme na tutaomba kwa habari za ufalme. Haleluya. Ufalme ni kila kitu. Mwambie jirani yako, ufalme wa Mungu ni kila kitu. Amen. Sasa ufalme ni nini? Ufalme ni nini? Ufalme ni utawala. Neno jepesi kabisa. Ufalme ni utawala. Ufalme ni utawala. Na ukitaka kuelewa vizuri ufalme, basi unapiga picha ya historia ya ulimwengu, kwamba katika ulimwengu kulikuweko na tawala nyingi, na tawala hizo zilikuwa ni tawala za kifalme. Kabla tawala hazijageuzwa kwa baadhi ya nchi kuitwa tawala za marais, zina miundo tofauti tofauti. Kwenye tawala za kifalme ama kwenye ufalme, neno la mfalme ndio huwa sheria. Yaani mfalme akinena, huo ndio mwongozo, hiyo ndio kanuni, hiyo ndio sheria. Ingelikuwa ni kwa Kiswahili cha kisasa cha kuibukia, mfalme akinena tu watu wanapiga kelele, hiyo imeenda. Sema hiyo imeenda. Ndiyo, neno la mfalme ni sheria. Kwa tunapozungumza juu ya ufalme, kimsingi tunazungumza juu ya utawala. Sasa tukijifunza juu ya ufalme wa Mungu, tunazungumza juu ya utawala wa Mungu. Mungu anatawala mbinguni na duniani, kwa sababu yuko mahali pote wakati wote, na yeye ndiye mwenye nguvu zote. Kwa duniani, pamoja na kwamba anatawala kote, ametumegea kama eneo la utawala wetu. Na tunapozungumza juu ya ufalme wa Mungu, unaweza ukajiuliza, mara nyingine unaposoma Biblia umekutana na neno linasema ufalme wa mbinguni. Nini tofauti yake? Ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni. Unaposoma kwenye Agano Jipya utaona maneno haya yanazungumzwa kwa kubadilishana. Kuna mahali anasema ufalme wa mbinguni, kuna mahali anasema ufalme wa Mungu. Nini tofauti yake? Tofauti ya ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni. Kwanza ni vizuri kuelewa ya kwamba ni ufalme huo huo. It's the same kingdom. Unazungumza umiliki ni wa mwenye nani? Ufalme wa Mungu ni ufalme wa nani? Unakuwa umetofautisha na ufalme wa giza. Umekuwa umetofautisha na ufalme wa shetani. Kwa ukizungumza ufalme wa Mungu unazungumza possession, kwamba ni ufalme lakini mwanzilishi wake, mmiliki wake, mfalme mwenyewe ni nani? Ni Mungu. Piga makofi kwa Yesu. Najua umeshika daftari na kalamu, sasa kupiga makofi, kuweka chini alafu upige makofi inakuwa mtihani. Lakini ukizungumza ufalme wa mbinguni, hapa unazungumza mahali kwamba huu ufalme wa Mungu unaoitwa. Ukizungumza ufalme wa mbinguni unakuwa una maana ni ufalme ambao unatokea mbinguni. Kwa hiyo unautofautisha na ufalme wa kuzimu, unautofautisha na ufalme kwa maana kwenye anga hili, anga linalotuzunguka, kuna mfalme wa uwezo wa anga, si ndio eh? Kuna ufalme wa baharini. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unamilikiwa na Mungu. Ufalme wa mbinguni, geographical location ya ufalme ni mbinguni. Kwamba unaupata wapi? Ni wa asili yake ni wapi? Ni wa mbinguni. Ni muhimu kuelewa haya kwa sababu ya maana halisi ya namna ambavyo Mungu alituumba kama roho, halafu baada ya kutuumba akatuwekea eneo la utawala wetu. Yeye akabaki na mbingu, halafu sisi akatuwekea eneo la utawala wetu duniani. Haleluya. Sasa tukizungumza juu ya ufalme wa Mungu, ni ufalme wa Mungu ambao asili yake ni mbinguni, lakini Mungu kwa kutupenda sana na kwa kuwa alituumba kwa sura na kwa mfano wake, kama extension, kama upanuzi wa ufalme wake, akaamua ule ufalme wa mbinguni aulete hapa duniani. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa ya kwamba ufalme wa Mungu ni huo huo ufalme wa mbinguni, lakini Mungu ameamua ufalme wa mbinguni aulete hapa duniani ili kudhihirisha uweza wake, ili kudhihirisha nguvu zake, ili kudhihirisha mamlaka yake. Haleluya. Amen. Mungu alituumba hivyo tokea asili. Jana tulisoma lile andiko la kitabu cha Mwanzo sura ya 26. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, ili wakatawale juu ya uso wa nchi, watawale angani, watawale baharini, watawale katika nchi. Tulikuwa Mungu ametuweka tutawale kwenye dimension tatu: anga, nchi na kwenye maji na vilivyomo. Haleluya. Ni vizuri kufahamu historia hii ya kwamba Mungu alipomuumba Adamu na Eva akawaweka kwenye bustani ya Eden kama kama rimbuko la sisi tulioko leo, wao kama waanzilishi, ya kwamba na sisi tutakuja kuwa watawala. Aliwaweka pale, akawatengenezea eneo la utawala, na utawala ule waliuishi. Ndio maana Biblia inasema Adamu alipewa yale mamlaka aliyokuwa nayo. Alikuwa na uwezo wa kukiita kitu na kikawa hivyo hivyo kilivyo. Adamu ndio alipewa assignment ya kuwapa wanyama majina na wakawa hivyo hivyo. Na alikuwa anachukua ile asili ya Mungu, yeye ayatajae yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako, yeye aitajae miisho tokea mwanzo. Haleluya! Asili hiyo Mungu ameirudisha tena kwetu katika jina la Yesu. Na kwa sababu hiyo, kuanzia jana na wiki hii tutaanza kuyanena mambo ya ufalme wa Mungu ili kuhuisha ufahamu huu na tuweze kuuishi ufalme. Ufalme huu unauishi na unajua ya kwamba unaishi kwenye ufalme wa Mungu duniani, unaishi kwenye ufalme wa mbinguni duniani. Ni muhimu mno. Kwenye kunena habari za ufalme, kuna mambo tutajifunza juu ya mfalme aliyepoteza ufalme. Yaani ni mfalme lakini anaishi kama mtumwa. Title, mbingu zinamtambua huyu ni mfalme, lakini kwa sababu ya kutokuwa na maarifa ya ufalme anaishi kama mtumwa. Tutajifunza na kuona namna ambavyo hata leo kuna watu wanakwenda kwenye ibada kila siku, kuna watu wanakwenda kusali kila siku, na desturi nyingi za kumwabudu Mungu zimetengenezwa, lakini waliowatangulia kwa sababu walijua kwa sehemu na maarifa mengine wakutaka wengine wayapate, wamezishika funguo za ufalme. Wao kuingia hawaingii, na wanaotaka kuingia wanawazuia. Sisi tutakwenda kuwapiga katika jina la Yesu, na kila aliyeandikiwa kuingia kwenye ufalme ataingia kwenye ufalme wa Mungu na atauishi ufalme, atadhihirisha siri za ufalme wa Mungu, atadhihirisha nguvu za ufalme wa Mungu, ataishi utamaduni wa ufalme wa Mungu, maana hayo ndiyo tulioandikiwa. Ninajua wapo ambao wamezishika funguo za ufalme wa Mungu, kwao kuingia hawaingii, na wanaotaka kuingia wanawazuia. Wote ambao wamewazuia kwa kutengeneza philosophy, kwa kutengeneza theology, kwa kutengeneza mafundisho na tamaduni fulani fulani, zimewafanya watu wasiingie. Oh, na uona uamsho utakaowaondoa kwenye hizo nafasi, na waliowazuia wataingia kwa nguvu, maana imeandikwa tangu nyakati za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Utapokea nguvu ya kujiingiza kwenye siri za ufalme, utapokea nguvu ya kujiingiza kwenye hazina za ufalme na utauteka kwa nguvu. Nasema utauishi ufalme kama Jehova aishivyo. Haleluya! Wako wameondoa funguo za maarifa, kuingia hawaingii, na wanaotaka kuingia wanawazuia. Na wametumia kanuni hiyo kwa mafundisho manyonge ya kuambia watu hakuna kuokoka duniani, mafundisho manyonge ya kuambia watu hakuna kunena kwa lugha, mafundisho manyonge ya kuambia watu hakuna mtu anayeweza kuokoka akiwa hapa duniani. Wao kuokoka hawaokoki, na wanaotaka kuokoka wamewazuia. Yaani usiwaone watu hivi, anaamka mapema asubuhi, anaoga, anajipaka mafuta, anapendeza, anakimbia kanisani, misa ya kwanza, mwingine misa ya pili. Watu hao wana kiu ya dhati ya kumtaka Mungu. Au tunawaona wana kiu ya dhati ya kumtaka Mungu wa kweli. Lakini funguo za ufalme, funguo za maarifa ya ufalme wa Mungu zimeondolewa.
Walioziondoa wao hawaingii, na wanaotaka kuingia wanawazuia. Parapanda imepigwa. Wote wenye kiu wanaomtaka Mungu, kama maandiko yanenavyo, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Watashibishwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ufalme ni utawala, na Mungu angelipenda wewe kama mwana wa ufalme utawale kwa vitendo. You should live a practical life of reigning. Yani sio maneno maneno, kuishi ufalme kwa neno la kinywa chako, kwa tabia zako. Na neema hiyo unapewa tena jioni ya leo katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa nilikwambia tuanze kusoma maandiko kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Ufungue mahali hapo tusome, kisha tutasoma maandiko mengine ya kutosha ya kutupeleka kwenye maombi. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Teofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Yesu alianza kufanya mambo gani? Jana baba alitufundisha wakati Yesu amesimama mwanzo wa huduma yake duniani ili azinene habari za ufalme. Kwa nini? Kwa sababu wakati Mungu amemuumba mwanadamu, alimpandia ndani yake ufalme, utawala. Historia unaifahamu. Mwanadamu akapoteza ile nafasi. Kwa hiyo Yesu akaja duniani ili kurejesha hiyo nafasi. Sasa Luka msomi huyu, wakati anafanya utafiti wa kutosha kwenye kila alichofundisha na kukinena Yesu, anatuambia wakati alikuwa anaandika andiko hili kwa mfalme Teofilo, anasema katika kitabu kile cha kwanza naliandika Teofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kuyafanya na kuyafundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi, kwa ishara nyingi, kwa udhihirisho mwingi, baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyouhusu ufalme wa Mungu. Yaani Yesu wakati wa mwanzo wa huduma yake alifundisha, ali-exercise, yani aliudhihirisha ule ufalme. Biblia inasema yale mambo aliyoanza kuyafanya na kuyafundisha. Wakati mmoja anawaambia, amewatokea, anawaambia baada ya kumuona ya kwamba kuna watu wamepagawa na pepo, alafu pepo wanawatesa, Yesu akakemea pepo. Walipotoka wakashangaa, wakaanza kumwambia anatoa pepo kwa nguvu za Beelzebuli. Akawaambia hapana, Beelzebuli ni miungu yenu ambayo mnayo siku zote na ndio inawatesa hao watu, lakini mkiona pepo wanatoka mjue ya kwamba ufalme wa Mungu upo katikati yenu. Haleluya. Kwa hiyo Yesu akawa anaudhihirisha ule ufalme pamoja na kufundisha, lakini anadhihirisha ya kwamba hawa wanadamu wanapaswa watawaliwe na nguvu za Mungu. Hawa wanadamu hawapaswi kutawaliwa na falme nyingine. Anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka. Ziko falme nyingine. Tunapojifunza juu ya ufalme wa Mungu, tujue nafasi yetu na namna ya kudhibiti hizi falme nyingine kwa jina la Yesu. Na inawezekana. Haleluya, haleluya. Unapoishi kwenye huu ufalme, unafahamu siri za ufalme, unafahamu nafasi yako kwenye ufalme. Huu ufalme mwingine ambao upo utakupigia saluti kujua kuna mtu anaifahamu nafasi yake, na itakuwa hivyo kwako katika jina la Yesu.
Kwa hiyo Yesu akaanza kufanya na kufundisha. Biblia inasema baada ya hayo amekufa, amefufuka, ameripoti kwa Baba, amerudi tena. Zile siku 40 alianza kuwatokea wanafunzi, kwa sababu si wote waliokuwa na taarifa, hata watu wengine si wote. Akaanza kuwatokea na kudhihirisha na kufuta kila uongo uliokuwa umetengenezwa. Ulitengenezwa na kuchongwa uongo ambao ulisambaa na kuaminika kwenye mioyo ya watu kwamba walikuja kumchukua, wanafunzi walikuja kumuiba. Na ule uongo ulivyokuwa umetengenezwa mpaka zilitolewa fedha wakaufadhili uongo ili watu waendelee kusema ya kwamba huyu tulipokuwa tumelala sisi walinzi, wakaja wanafunzi wake kumuiba. Kwa hiyo ilimlazimu Yesu baada ya kuwa amefufuka adhihirishe nafsi yake kwamba yu hai, na alifanya hivyo. Biblia inasema karibu mara 40 kwenye scenario tofauti tofauti, kwenye nyakati tofauti tofauti, kwenye mazingira tofauti tofauti, akadhihirisha ya kwamba alikuwa amekufa na sasa yu hai. Amen. Biblia inasema baada ya kuwa anayafanya hayo, aliendelea kuyanena mambo yanayohusu ufalme wa Mungu. Alinena wakati ameianza huduma, lakini baada ya kuwa amefufuka, ili asiwaache hivi hivi, aliendelea kuwakumbusha mambo ya ufalme wa Mungu. Biblia inasema akawatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Na wiki hii tutanena mambo yanayohusu ufalme wa Mungu. Na wiki hii tutanena mambo yanayohusu siri za ufalme wa Mungu. Na wiki hii tutanena mambo yanayohusu funguo za ufalme wa mbinguni. Na wiki hii tutanena mambo yanayohusu ufalme wa Mungu. Haleluya. Sema ufalme wa Mungu. Sema tena ufalme wa Mungu. Jana Baba alituonyesha namna ambavyo ufalme wa Mungu ni ufalme usiotikisika. Nikuongezee nyongeza ya andiko kwenye kumbukumbu zako katika kitabu cha Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12, soma pamoja na mimi ule mstari wa 26 mpaka mstari wa 28. Imeandikwa 26 hadi 28. Ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule. Ni nani huyu? Ni Mungu. Lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia. Lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visioweza kutetemeshwa vikae. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Soma na mimi andiko hili. Basi changamka. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na tuwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Amen. Ufalme wa Mungu ni ufalme usiotetemeshwa, na tumeupokea huo ufalme. Sisi tupo ndani ya ufalme na ufalme upo ndani yetu. Tunaupokeaje na tunauingiaje ufalme wa Mungu? Simple. Ni kumpokea Yesu, ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya.
Yeyote ambaye hajaokoka yuko nje ya ufalme wa Mungu, yuko nje ya privilege, ya faida, ya marupurupu ya ufalme wa Mungu. Anafananishwa na watu wa mataifa. Ndio maana yule mama akawa analia, anataka mtoto wake aponywe, lakini Yesu anamwambia haiwezekani kuchukua chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Anaitwa mbwa kwa sababu ni mtu wa mataifa, ni mtu wa kabila nyingine, ni mtu wa ukoo mwingine, si mtu wa ukoo wa Yesu, si mtu wa ufalme wa Mungu. Ndio tunajifunza ya kwamba mtu ambaye hajaokoka, hata kama anakesha na kuomba, hata kama ana dini yenye jina zuri, yenye maelfu ya watu, lakini kama hajampokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hawezi kuona ufalme wa Mungu, hawezi kuexperience, kuziona baraka za ufalme wa Mungu. Ili mtu auingie ufalme wa Mungu, sharti amkubali Yesu kwa kumwamini kama Mwokozi na Bwana wa maisha yake. Lilimtokea hili msomi mmoja, mtu aliyeshika dini, profesa, akashangaa, huyu mwalimu tumesikia anafundisha habari za ufalme wa Mungu, lakini watu wataingiaje? Watu watauishi ufalme? Huyu msomi ikawa inamchanganya mambo haya yakoje? Ikawa akatafuta appointment, akatafuta nafasi ya kukaa na Yesu, wayazungumze kiunagaubaga, wabadilishane. Msomi huyu maana amesoma Torati na anajua, ni mwalimu wa Torati, anajua, lakini Yesu anazungumza mambo ya siri za ajabu, anashangazwa. Tunaweza kuyapata hayo kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3. Nisome kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku. Alimjia nani? Alimwendea Yesu akamwambia, Mwalimu, atumia neno la Kiebrania Rabi. Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Sema, kwa kuwa hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akamjibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Haleluya! Kwa hiyo mtu kuwa raia, kuwa mwenyeji wa mbinguni angalipo duniani, lazima azaliwe mara ya pili. Na mtu anapozaliwa mara ya pili, mtu anapookoka, unajua kabisa ya kwamba nimeokoka. Ni kama kumuuliza mme ama mke mwenye ndoa, ukamuuliza umeolewa, itatia shaka sana akianza kufikiria mara mbili. Yaani ni kama hivyo. Kuokoka, unajua kabisa kuna mwanaume mwingine ameingia moyoni mwangu, maisha yamebadilika, focus imebadilika, mtazamo umebadilika, hofu imebadilika. Unawekewa hofu ya Mungu hata kama bado unakosea kosea, lakini kile kitendo cha kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unajua sio rohoni tu, unajua mpaka kwenye akili ya kwamba kuna jambo limenitokea, kuna jambo limefanyika. Amen. Haleluya. Kwa hiyo watu lazima wajue kujitofautisha. Yaani kama kuna mtu unanisikiliza, hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huu ni wito wa bure. Ni wito wa bure ili uyafurahie maisha, ili uwe mshindi kwenye maisha. Unamhitaji Yesu Kristo ambaye ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Nimesema haleluya. Kwa hiyo wokovu upo na Mungu anaokoa, na akiaokoa maisha ya mtu yanaanza kubadilika. Na kitendo kile cha mtu kuokoka, cha kumkiri Yesu Kristo kwa kinywa chake, kile kitendo kinachofanyika, mambo yanayofanyika kwenye ulimwengu usioonekana, nyuma ya pazia, kinachofanyika, mtu huyu anahamishwa kutoka kwenye ulimwengu wa nguvu za giza, anaingizwa kwenye ufalme mwingine unaitwa ufalme wa mwana wa pendo lake, ni ufalme wa Yesu Kristo. Haleluya. Hicho ndicho kitendo kinachomhamisha. Na Biblia inasema wakati tendo hilo linafanyika, mbingu zinasimama, halafu malaika wanafanya shangwe mbinguni kwa sababu kuna mwenye dhambi mmoja ametubu. Tukio linapoendelea hapa duniani, watu wanaona kama kawaida. Wengine kwa sababu imekuwa ni kawaida sana. Hata mtu anapoongozwa sala ya toba, mwingine anaweza kuwa anapiga soga, mwingine anacheka, mwingine anaongea, mwingine anafanya hivi. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna shangwe ya ajabu mbingu inafanya. Haleluya. Kuna shangwe ya ajabu. Kuna vitabu vimeletwa hapo. Yani vitu vinavyofanyika ni hatari. Kitabu kimeletwa, kimefunguliwa. Kuna ambao wako busy kufuta jina la kwanza, jina la ukoo, jina la laana linafutwa wakati huo, na jina jipya linaandikwa kwenye kitabu cha uzima milele. Na Bwana anatangaza, anasema, tazama, imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yote yamekuwa mapya. Haleluya! Hayo ndiyo yanayofanyika. Unaweza usianze kuona haraka badiliko katika mwili, bado ukauona uso wako ni kama umenuna, bado ukajiona kama bado uko mfupi, ukajiona kama uko vile vile, lakini maadamu umekiri kwa kinywa chako, na kupa hakika ya neema ya wokovu ya kwamba Yesu Kristo. Tusome kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 25. Waebrania 7:25. Fungua na mimi Waebrania sura ya 7 mstari wa 25. Waebrania 7:25. Waebrania 7:25. Imeandikwa, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Soma na mimi andiko hili. Naye kwa sababu hii, ongeza sauti yako. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Responsibility anayoichukua Yesu, wajibu anaochukua Yesu, jukumu analolichukua Yesu mtu anapookoka ni kuanza kumwombea. Na anamwombea nini? Ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Anasema hivi, mtu akikosea, yani umeshaokoka, ukikosea usikimbie kujificha. Rudi magotini pa Yesu, mwambie Yesu, naomba unirehemu, nimekosea. Hiyo Yesu anaitazama, anamtazama, anatazama uso wa Baba, anamwambia Baba, mrehemu mwanao, maana nilikufa kwa ajili yake. Na anaitazama damu ya thamani, kama vile ile damu ilivyokuwa imepakwa wakati wana wa Israeli wanahama kutoka kwenye nchi ya utumwa kwenda kwenye nchi ya ahadi. Yesu anatazama ukamilifu wa kazi iliyofanyika pale msalabani, anakumbuka damu ya ukombozi. Ndio kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, Biblia inasema yeye anatuombea. Amen. Amen. Niweke mkazo hapa kwamba wokovu upo, na mtu anapookoka hapo ndipo Anapokuwa anahamishwa kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Na kuanzia hapo wachawi wanakuogopa, wasoma nyota wanakuogopa kabisa. Ambacho siku zote tunasema anachokifanya shetani ni ung'ang'anizi tu, kukutisha tu, lakini anakuwa anajua kabisa. Nilisikiliza ushuhuda wa mtu mmoja jana, yamkini utakuwa umeusikia. Alikuwa mfanya biashara, alikuwa Mkristo wa kawaida na amefanikiwa sana. Mfanya biashara, nikisema Mkristo wa kawaida ndio hao ninaowasema hawajaokoka. Ndugu yangu naye nisikiliza, okoka. Hauko salama kabisa, haupo salama kabisa. Shetani anaweza kukunyonga wakati wowote. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo unalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Huyu ndugu mfanya biashara, biashara inakwenda vizuri, biashara ya hardware. Akatokea mtu mmoja mchawi, kaenda dukani kwake kununua bidhaa. Kanunua mara ya kwanza, akafurahia ile bidhaa, akamuonyesha uso wa tabasamu muuza duka. Wakaanza kufanya biashara pamoja. Wakati mwingine anachukua vitu, anasema nipe tu, nitakuletea. Yule mchawi anakuwa mwaminifu kadri alivyoahidi, anatuma pesa, wanabadilishana namba, wameshazoeana. Akamwambia nitakuonyesha siri, nitakuonyesha siri ya mafanikio yangu. Maana akienda kununua mzigo dukani, ananunua mzigo wa kutosha. Na akiahidi kuleta hela, analeta kashi, sio za kukopa kopa tena. Alivyosema ndivyo anavyoleta. Kwa wakajengeana uaminifu. Mchawi akamwambia, ukimtazama hivi uone uchawi hivi smart, lakini mchawi mbobevu. Akamwambia nitakushirikisha biashara ili upanue uwezo wako wa kupata fedha. Ile bwana akakubali. Akamwambia basi tafuta eneo siku moja tukutane tuongee. Akamwambia tukutane mahali fulani. Akasema hapana. Hoteli fulani hapana. Hoteli fulani hapana. Aliambiwa kutafuta hoteli ni mwenye duka, kutafuta mahali pa kukutana ni mwenye duka. Akasema mahali fulani, akasema okay, sawa, hapo tunaweza tukakutana. Tumekutana siku ya kwanza, amemshika mkono hivi, anasema alibadilika. Alisema alianza kuchangamka isivyo kawaida. Yaani ile namna ya kuchangamka na kufurahia sasa anakwenda kwenye mafanikio ikaongezeka. Wakabadilishana, wakazungumza biashara hapa na pale. Baadaye wakaachana. Akamwambia siku nyingine tukutane. Alipokutana siku nyingine, akamwambia sasa ninakwambia leo ni mambo ya kukutoa kiutajiri, lakini iwe siri yako, usimwambie mtu mwingine yeyote. Siku ukimwambia utakufa wewe ama watoto wako ama utaruka kichaa, kwa sababu nakwenda kukwambia siri nzito zitakazokutajirisha. Akaanza kutia shaka. Alipoanza kutia shaka, akamwambia acha mashaka, akampa mkono. Kupokea mkono, mashaka yamefutika kabisa, yani anasema hamu ikaja tena ya kutaka utajiri. Wakaongea, akamwambia basi nitakuelekeza, ile muda umeenda, ondoka. Akaachana. Amuita siku nyingine, akampeleka nyumbani kwake. Yaani mfanyabiashara akaondoka akaenda nyumbani kwa yule mchawi, amemwita, akamwambia tuyazungumze haya sirini nyumbani. Cha kwanza akaanza kushangaa. Ana sifa na uwezo wa kifedha, sifa kubwa, lakini anaishi nyumba ya kupanga. Na anajulikana yuko Ifakara. Anajulikana na watu wanamuogopa kwa wingi wa fedha, nyumba alizonazo pale mjini, mahali mahali, nyumba, magari aliyonayo. Lakini yeye anaishi kwa nyumba ya kupanga. Amekuta kochi tu pale moja na ashtuka. Sishtuka, akamshika mkono, afuta hofu. Akamwambia sasa bwana, ya mambo unajua lazima utengenezwe, kae vizuri. Watu wengi wanaishi bila kutengenezwa. Natengenezwaje? Akasema nitakuchanja chale tu chache chache hivi. Fua shati, pigwa ta ta, pigwa na nyuma, pigwa na kwenye mikono. Alafu akamwambia sasa toa nguo zako zote.
Tutoke nje. Hiyo akawa ngumu, akakataa. Sema hapo nje tumepita, kuna watu wamekaa, itaonekanaje? Akamwambia okay, hiyo sawa. Akamuongezea chale zingine. Zile chale, kuna kwenye wiki iliyopita baba alihubiri ya kwamba nafsi ya mtu inaweza ikaishi ndani ya nafsi ya mtu mwingine. Yule mchawi alihamia mzima mzima kwenye yule mfanyabiashara kwachu. Vaa nguo zake wakaachana, basi nenda. Alipokuwa ameondoka tu, akamwambia sasa ile kazi tumemaliza, lakini kuna fedha ya sadaka inahitajika. Akasema zinahitajika milioni 10 ili tuimarishe agano. Akasema nitazitoa wapi? Akasema jitahidi, nakupa masaa machache, usipofanya hivyo mambo mabaya yanaweza kukupata. Tayari amemvika hofu kubwa. Tafuta zile fedha. Apeleke. Alienda hivyo kwa kupewa masharti. Leo sadaka hii, leo twende makaburini, leo tupeleke hii, wazee wametaka hiki. Mpaka duka likafilisika. Kutoka kwenye milioni 100 na ngapi huko, filisika kabisa. Akawa ni wa kukopa za kuimarisha maagano. Akisema sasa itakuwaje? Baadaye akampeleka kwenye beko, akampeleka kwenye madini, akaleta madini mengi, akamwambia madini tutayauza baadaye, yachukue. Inaonekana kama huamini. Yahifadhi kwanza nyumbani kwako. Madini mengi yenye thamani kubwa. Akaa naye nyumbani. Amemwaminisha kwamba akilalamika sasa, mbona duka langu na hivi vitu vidogo, mimi nakuandaa utapata pesa. Akipata shaka tu mkono anafuta wasiwasi. Sasa imeenda hivyo, to cut short the story. Baadaye yule mchawi akagundua, mbona kuna wakati mambo yangu yanakuwa kama yanateteleka. Akasoma kwenye anga zake akaona mke wake ana kiherehere. Kumbe mke wake alianza kuona mwenendo wa mume wake umebadilika. Naona mume wangu kama hayuko sawa. Alafu naona mapato hayaendi sawa. Alichoamua kukifanya, mke wake akaanza kutafuta maombi na maombezi, kumwombea mume wake, kuombea uchumi wao. Sasa wakati anaomba, yule mchawi akaa anagundua kuna nguvu zinakuja kama kutikisa mambo yetu. Akamwambia mke wako ana kihelehele. Lakini kihelehele kinachosemwa, kuna wakati mke alikuwa anamwambia mume wake, inakuwaje siku hizi biashara zinaporomoka, sioni juhudi yako zile za mwanzoni, inakuwaje? Mwanaume akadhani anachoambiwa kihelehele ni haya maneno ambayo waka anazungumza na mume wake ya kumlaumu juu ya biashara. Fanya biashara akamwambia, mchawi akamwambia yule mwanaume, vua pete yako, na iomba hii pete yake ile ya ndoa. Akaitoa, akampa lipete lingine. Baadaye akamwambia hata kusumbua. Ametoa tu hivyo, mapenzi yakaporomoka, ndoa ikalegalega sana. Sasa mwanaume, nimekata kata story, unaweza kuipata kwenye mtandao na ninaiamini kwa sababu namna alivyokuwa akiisema, mashahidi ya watu waliowahi kukopa pesa walikuwepo, na mhubiri ambaye alifanya kazi ya kumkomboa ninamwamini. Amefilisika. Ilikuwa chochote anachowaza yule mfanya biashara, chawi kula anajua. Na hata ikiingia hela ikiingia hela benki, alikuwa anafanya meshimesha yake, kuna hela imedumbukia, anamwambia kuna hela kiasi fulani imeingia benki. Sasa kwenye hiyo hela kata kiasi fulani tukaimarisha agano, nyingine utumie. Kuna wakati mwanaume alikopa hela kwa mke wake milioni 10, akawa imeingizia baadaye kwenye mipango yake akapata milioni 16. Zikaingia benki, akamwambia kuna milioni 16 imeingia benki. Sasa cha kufanya, milioni 6 tutapeleka kwenye sadaka, milioni 10 usiitumie, ni ya mke wako kwa sababu uliikopa. Wakati anajiandaa kumkabidhi mke wake, akamwambia sasa cha kufanya, fanya hivi, andaa chumba maalum nyumbani kwako tukitenge kwa ajili ya mambo yetu.
Mimi ilini excite huu ushuhuda, lakini ilinijenga kulingana na kile ambacho baba alikuwa amefundisha wiki iliyopita. Akaandaa chumba kweli mwanaume. Yaani akifika nyumbani, wakati mwingine mke wake anataka kumtoa shati, anasema hapa hamna joto. Hamna joto, hamna shida. Kumbe anaficha zile chale. Anaficha chale zisionekane. Ameteseka hivyo. Anaugua huku ndani, anaugua. Nimejiingizaje kwenye haya? Anaugua ndani. Kwenye mateso hayo na kufilisika huko, akaona hata cha kutoa sasa kinakosekana. Akaja kuombwa hela nyingi ambazo hawezi kuzitoa. Huku maombi yalivyokuwa yakikazana, yakawa yanaanza kurudisha mwanga kwenye akili. Baadaye akikaa peke yake anaanza kufikiria, hivi kweli hiki kinachotoka ni mimi kweli? Yaani kuna kamwanga kadri wanavyoendelea kuomba. Mwanamke hatulii leo kwa mchungaji huyu. Hajaokoka na yeye sasa anatafuta tu maombi. Mwanga ukawa unakuja. Mmoja mwanaume, yani ilikuwa akitaka kufanya jambo lazima aombe ruhusa kwa mchawi. Nataka kwenda kwenye msiba. Anatoa ruhusa, anasema okay, msiba huo. Okay, huo msiba unaweza ukaenda. Shuka kwenye gari, nataka kuingia eneo la msiba, mchawi naye yuko hapa. Si nilimwacha kule? Akasema fulani, ni mimi. Wewe si nimekuacha kule? Utanielewa tu. Anasema unanielewa kwa uchache, utanielewa tu. Na mimi nimekuja nikusindikize kwenye msiba. Nimekuwepo kwenye msiba hapo, baadaye akataka kuondoka. Anasema ilikuwa akimtoroka yule mchawi kidogo anababaika, lakini akimwaga tu, mambo yanaharibika. Basi kwenye msiba wamerudi, nimekutana na mwambie uliwaona fulani kwenye msiba? Kumbe amewatengeneza wengi. Anasema fulani fulani fulani, wale wafanya biashara wenzako uliwaona pale? Na sijawaona, tulikuwa mimi na wewe tu. Sema bado hujapata macho. Chawi huyo kamwendesha. Sasa siku moja anataka atoe hela na hana, amefilisika kabisa, yani dukani kwenda ni mara moja moja kwa sababu kuna msumeno pale, brush pale, hamna kitu. Akaamua alime mchicha. Akumwambia yule mchawi, alima mchicha. Mchawi siku moja amemtokea, akaona, unalima mchicha unastawi namna hii, mbona hujaniambia rafiki yangu? Wameachana tu, wiki iliyofuata mchicha wote ukakauka. Sasa amekaa akafikiria, kwanza lazima nirudishe pete yangu. Akamfuata mchawi akamwambia, basi nirudishie ile pete. Mchawi akakubali kumpa pete ya ndoa, lakini bado akabaki na lile lingine. Amerudi nyumbani, ile pete ikiwepo, kanguvu kamekuja. Sasa nafikiria inakuwaje? Mchawi anapiga simu, lete ile hela. Akamwambia bwana, mimi hiyo sina bwana. Baadaye akakata simu. Ilikuwa mpaka hata akibadilisha simu, akibadilisha line, jamaa anajua. Akakata simu kwa nguvu. Sema hapana. Akasema inaelekea usiku wa manane, amekesha mawazo mengi. Baadaye akasema haiwezekani. Akachukua baadhi ya vitu vichache, akasema mnakwenda kutafuta mchungaji yeyote. Analia. Kaondoka usiku, kasafiri usiku. Simu zinapigwa sasa, mchawi amejua kuna jambo linafanyika, anampigia simu ampe vitisho. Jamaa amekata shauri moyoni kwamba liwalo na liwe, kama ni kufa, mateso haya si nimeendelea nayo siku zote, kama ni kufa nife, kama ni mtoto afe, basi wao na liwe, lolote litakalotokea. Kaamua kukimbia, kaondoka, kafika kwenye nyumba ya mchungaji usiku, kabisha hodi. Walipofungua tu, kaingia ndani, katupa vitu pale, analia. Sasa upako uliokuwepo pale, kile kilio cha kujuta ndani na kilio cha kutaka kutoka kwenye vile na ule uwepo, alipoanza kuomba alikuwa anapiga kila kitu. Biringi. Hey. Kajikuta kila hata mwingine wameacha sasa kuomba, wanachukua TV wanakimbiza chumbani, yake akaziwahi.
Baada ya maombi yale amefunguliwa, ndio ulikuwa ukombozi wake. Alikuwaga ni mtu wa dini, ni Mkristo, lakini aliingia kwenye mtego ambao kutoka mpaka ukutane na mtu anayeujua ufalme wa Mungu. Haleluya. Nimekupa hicho kipande, nilikuwa ninazungumza umuhimu wa mtu kuokoka na kujitambua ya kwamba wewe ni raia wa ufalme wa Mungu, kwa sababu ziko haki za ufalme ambazo kwa hizo tunatofautishwa kabisa. Yaani watu wa kudharau namna unavyoonekana, namna ulivyo, lakini tunatofautishwa. Iko tofauti kati ya wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, anatuombea. Kwenye kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8. Yaani unapishana na watu hivi, mara mtu kwenye pikipiki yuko kwenye duka lake, lakini nyuma ya pazia watu wana mateso. Na Mungu anatuvika nguvu ya kifalme tuwakomboe watu hao katika jina la Yesu. Mstari wa 28 imeandikwa hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiweko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe. Tafasiri iliyonyoka inasema yeye ambaye hakumspare, yani hakumweka kama spare, lakini alimtoa. Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Unapokuwa umeokoka, umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umezaliwa mara ya pili, unahamishwa kutoka kwenye ulimwengu wa nguvu za giza, unaingizwa katika ufalme wa Mungu. Na Kristo, moja ya jukumu lake ni kukuombea, kukulinda, kukupigania, kukutunza. Kwa kuwa wiki hii tunanena mambo ya usuyo ufalme wa Mungu, tutajifunza juu ya jeshi la ufalme. Haleluya. Sasa kwenye ufalme wa Mungu, kama zilivyo falme nyingine, ufalme wa Mungu na katiba ambao ni neno la Mungu, ndio mwongozo wa maisha yetu kama raia. Ufalme wa Mungu una lugha. Kila ufalme ama taifa lina lugha yake, si ndio? Ninachojifunza, nilikuwa nasoma habari za wafalme wa kale, ilipokuwa wakiwachukua watu na wanataka wawe sehemu ya ule ufalme, wanawafundisha elimu na lugha ya huo ufalme ili waweze kuishi na waweze kutumika kwenye huo ufalme. Jambo hilo unaweza ukalisoma katika kitabu cha Danieli, Daniel sura ya kwanza, nisome kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Kwa hiyo kila ufalme una lugha, na kwenye ufalme wa Mungu tunayo lugha, lugha ya ufalme. Danieli sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake. Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Wafundishwe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Sisi tunafundishwa elimu ya ufalme wa Mungu na lugha ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Hao waaminio ni nani? Ni wale wanaokoka na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kuna ishara zinafuatana nao. Miongoni mwa ishara ni kunena kwa lugha mpya, lugha ya ufalme. Hili lilitokea katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Mhubiri unakwenda haraka haraka sana, muda wangu ni mchache na kuna mambo natakiwa niyakamilishe ili tuombe. Matendo ya Mitume sura ya kwanza, kwenye ile mistari ambayo tulianza kusoma, sasa tusome kuendelea mstari wa 4. Na hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, E Bwana, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Je, ni wakati huu utakapowarudishia Israeli ufalme? Kihistoria, ufalme kwa wana wa Israeli ulikuwa umeondolewa. Sasa wao, Yesu wakati amekuja na ana neno ya kuwa ni mfalme wa Wayahudi, walifikiri atasimama kama mfalme kwa taratibu za kiserikali, atakuwa ni mfalme wa kimwili. Kwa hiyo haki walikuwa wakiitaka pale kwamba Yesu hata wakati kwenye mafundisho yake wakati wote anawaambia funguo za ufalme, siri za ufalme. Mindset yao, akili yao ilikuwa inajua ni majira na wakati ambao Yesu sasa anakwenda kuleta utawala kamili kwao, lakini wa kimwili. Kwa hiyo Yesu anawaaga, anataka kuondoka. Wanamwambia, mzee, unatuachaachaje? Umezungumza ya kwamba sisi tumejaliwa kuzijua siri za ufalme. Ukilisoma lile andiko alisema nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Japokuwa alikuwa anamaanisha hivyo, alisema tu ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Wanafunzi wake walikuwa wanadaka ile, wanaiona kana kwamba ya kwamba sasa amewaletea ufalme wa kitemi. Lakini sasa anawaaga, anataka kuondoka. Wanauliza, mzee, ulinena mengi, uliahidi mengi. Miongoni mwa mambo uliyoyaahidi ni ufalme. Sasa unapoondoka unatuacha achaje? Ndipo wanauliza walipokuwa wamekutana naye, je, ni wakati huu utakapowarudishia Israeli ufalme? Yesu kwa kuitafasiri ile kuwatoa mwilini, ndipo akawaambia ufalme utakaowajia ni ufalme wa mbinguni kwa kumleta Roho Mtakatifu. Biblia inasema ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alipokuja ndio ilikuwa uzinduzi rasmi wa ufalme wa Mungu duniani kwa ajili yetu. Amen. Na kuhakikisha ya kwamba ufalme huu ameuachilia kwao, kwa sababu ufalme wowote unatakiwa uwe na lugha. Moja ya alama ya kutambulisha taifa, lugha. Lugha. Taifa linatambulikana kwa lugha yake. Haleluya. Nimesema haleluya.
Yesu akawaambia mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Baada ya kuwa amenena mambo ya ufalme na kuhakikishia ya kwamba watapokea nguvu ya ufalme, siku 10 baadaye, sura ya pili, siku 10 baadaye. Siku 10 baadaye kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni siku 40 toka amefufuka. Na ile siku ya 40 inatimia, anaongea nao na kuwaaga, anapaa juu. Baada ya siku 10 zinatimia siku 50 ambazo tunaziita Pentekosti. Kwa nini Pentekosti? Kwa nini siku ya 50? Kwa sababu ilikuwa ni siku ya mavuno. Yaani yote ilikuwa imepangwa. Siku ya mavuno, mahali ambapo watu lakini pia watu wajue ya kwamba kuna kambi nyingine, ya kwamba kuna watu wa ufalme mwingine, nao wana lugha yao. Watu wa mataifa na lugha zao mbalimbali wamekutanika pale, lakini Mungu anataka awatambulishe watu wa taifa jingine. Hey, hey, watu anaowapenda, watu anaowajua. Ilikuwa ni siku ya utambulisho. Biblia inasema wakiwa wamekusanyika mahali pamoja, sura ya pili mstari wa kwanza, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, maana yake wakapokea nguvu ya ufalme, wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Sema pamoja na mimi maneno haya, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa makutano walikutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Haleluya! Nimesema haleluya. Rakutu capacity ni ya muhimu sana, ya muhimu sana. Unahitajika kujazwa Roho Mtakatifu na upokee nguvu za ufalme wa Mungu zinazoambatana na kupewa lugha. Tunapokeaje? Tunapokea kwa imani. Tunanenaje? Tunanena kwa imani. Biblia inasema walianza kunena, walianza kunena, walianza kunena kama alivyowajalia. Anayeanza kunena ni nani? Ni wewe, kama anavyokujalia. Haleluya! Nimesema haleluya. Wiki hii ni ya kunena mambo yanayohusu ufalme, na ni lazima tupokee nguvu za ufalme wa Mungu ili tuweze kumiliki na kutawala. Neno la vinywa vyetu liwe sheria kwenye ulimwengu wa roho. Ukisema imekuwa, iwe imekuwa. Ukisema kila silaha itakayofanyika juu yangu, waliozitengeneza silaha waanze kutetemeka, wajue kuna mfalme mahali fulani anazungumza. Haleluya. Biblia inapozungumza Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme. Haleluya. Ina maana hii ya kwamba Yesu ni mfalme wa wafalme wote wa dunia. Lakini pia Yesu ni mfalme wa wafalme sisi. Yaani Yesu yuko juu kama mfalme, lakini sisi ni warithi sawasawa na yeye, ni wafalme. Wafalme ambao wamepewa domaini yao, wamepewa eneo lao la kumiliki. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi Mungu amewapa wanadamu. Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema tena haleluya. Nimesema tena haleluya. Ilikuwa ni siku ya 50, siku ya Pentekoste. Mungu akiwa mwaminifu kwa maneno yake, aliwaambia wasiondoke mle mjini, wasubiri hadi wavikwe uwezo utokao juu. Uwezo huu ni uwezo wa kifalme. Uwezo huu ndio unaotupa kufundishika, unaotupa kuelewa, unaotupa kufahamu, unaotupa nguvu ya kuomba, unaotupa ushirika pamoja na Mungu. Haleluya. Simama mahali ulipo. Rihate katasitita rimanduna makatatataya.
Luta capacity. Tuko duniani kama mawakili wa siri za ufalme wa Mungu. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema basi watu na watu hesabu hivi ya kwamba sisi ni mawakili wa siri za Mungu, na kinachohitajika kwa wakili wa siri za Mungu ni kuwa mwaminifu. Sema, mimi ni wakili wa ufalme wa Mungu. Ina maana wewe na mimi ni mabalozi wa ufalme wa Mungu. Mbingu ziko hapa na sisi ndio wenyeji wake. Sisi ndio mabalozi. Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, tuko hapa duniani kama mawakili wa siri za Mungu. Za giza na kuniingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lako, ambayo ndani yake nina ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Sante kwa ajili ya utakaso kwa damu ya Yesu Kristo, damu inayonena mema. Sante kwa ajili ya siri za ufalme wako. Sante kwa ajili ya mamlaka ya ufalme wako. Sante kwa ajili ya lugha ya ufalme wako. Ninakuomba Jehova, jioni ya leo tena univike nguvu, univike uweza wa kifalme, kwa maana imeandikwa, atakapowajilia juu yenu Roho Mtakatifu mtapokea nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi. Jehova, nahitaji nguvu, nahitaji uweza wako katika jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watasema kwa lugha mpya, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, nakuhitaji tena usiku wa leo na jioni ya leo. Nahitaji nguvu yako, nahitaji uwezo wako. Umenipa neema, umenipa nafasi ya kumiliki na kutawala, kwa kuwa mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi umewapa wanadamu. Nahitaji nguvu yako, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena. Asante Bwana Yesu, nijaze tena, nijaze tena, nijaze nguvu yako, nijaze rohoni mwangu, nijaze nguvu yako, nijaze uweza wako, nijaze mamlaka yako, nijaze utawala wako, nijaze utawala wako. Endelea kuomba sasa. Wewe uliyejazwa Roho Mtakatifu, endelea kunena kwa lugha. Rando makatataya. Wewe ambaye hujajazwa Roho Mtakatifu, mwamini Mungu kukujaza tena jioni ya leo. Riamando makatataya, ezadoka patata, eteketasai, ikaposo toka karabakoria, lindo hini makatataya, lezata kapate, litatata, rete kapataya, endo na makatata, letoka kakarabakoria, eliando na makaposa, imana makatata, endo na makatataya, eriando na makatataya, erado kaposa, hataikapatetete. Imeandikwa, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Randona makaposetete, induna makatataya, endona makaposa, esaka kakarabakoria. Fungua kinywa chako, omba. Yando hima kaposa, edai katepaseha, eso kakakarabakoria, eliando na makatatata. Nguvu ya kushinda majaribu, yando hima kaposa. Nguvu ya kushinda vikwazo, yando hima kaposa, ezaka kakaka, endo na makatataya, endo na makaposa. Nguvu ya kugundua hazina ya ufalme, nguvu ya kugundua lulu ya ufalme, yando hima kapase, esaka kakarabakoria, eliando na makaposa, ekateketete, endo na makatataya, ezaka kakarabakoria. Nguvu ya kuchachua ya koposa kakaka, endo na makatataya, kama nguvu ya punje ya haradali, iria mando makata, endo na makaposa, ekakakakaka. Niufananishe nini huu ufalme? Ni kama mbegu ya haradali iramasatatata. Niufananishe nini huu ufalme? Ni kama chachu kwenye pishi yotoka pata, endo na makatataya, endo roma kaposa, eketekete, eliando na makataya, endo rama kaposa, ikaponta tata, eliando na makataya, endo rama kaposa, eketeketete, iramakatata, Irato kapataya, eliando na makataya, irakoposa, eketekete, eliando na makataya, irakoposetete, irakatatata, eliando na makataya, ekaposondonama, rakapatatata. Pokea nguvu kwa jina la Yesu, yakapasa tatata. Pokea nguvu ya ufalme, pokea nguvu ya ufalme, ya ramakata, ya lando na makataya, endo ramakaposa. Pokea nguvu ya ufalme, pokea nguvu ya ufalme, pokea nguvu ya ufalme, ramando na makataya, ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni duniani. Irakapatatata, indona makatataya, edako ramakapa, eliando na makapa, erando na makatataya, esakakakarabakoria, eliando na makaposa, ikaporo makataya, endo na makatataya, esakakakarabakoria. Kwa maana wewe umejaliwa kuzijua siri za ufalme. Wewe umejaliwa, wewe umejaliwa, wewe umejaliwa, umejaliwa kuzijua siri za ufalme, umejaliwa kuzijua siri za ufalme na falme ramando na makatataya, na zile funguo za ufalme umepewa. Lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Yakapasotokapa eliando na makatataya, edarama kaposa, etakapatataya, ezakokoriando nama iradekapataya, etakapasiti irama kapapapa, eliando na makatataya, etakapasuntu na makataya. Pokea kwa jina la Yesu. Yokatapasa yetekapataya, endo na makatataya, ikaposotakarabakoria, eliando na makapa, eliando na makatatata, endo na makatataya, ikapasonto na makataya, ikapesetete, endo na makatataya, ikapaparabakoria. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Yozadekatata, endo na makatata, oriatokapatata, ekapasonto na makataya, ikaposete, irakapasa, iratokapatea, endo na makaposa, delianto na makataya, entoromakapa, irando na makatataya, na kutia mafuta ya Roho Mtakatifu yanayovunja kila nira. Rakapatetete, imeandikwa kwa sababu ya kutiwa mafuta yando imakatataya, ile nira itaondolewa. Ramakapasete, irando na makatoya, endo na makaposa, ikateketete, endo na makatataya. Ruhusu ulimi wako kunena, ruhusu ulimi wako kunena, ruhusu ulimi wako kunena, ruhusu ulimi wako kunena, ruhusu ulimi wako kunena. Nena kwa imani, yondo imakaposa, nena kwa imani, nena kwa imani, yando na makatataya, entoroma kaposa, ikatekatata, eliando na makataya, esakakarabakoria, nena kwa imani, yando imakaposa, etaketeta, eliando na makataya, etaparabakatatata, pokea yakopasa tatapokea, ikapasontananama mariando na makataya, ikapesetete, endo na makatataya. Kwa njia ya ndimi nyingine utasema na watu hawa yaliyo makataya, endo ramakapa, eliando na makataya, idakete posa, ikapontata, eliando na makata, eliatoka karabakoria, eliarioro makataya, endo romakapa, eliando na makapa, itateta pasuntunama, riamakaposa, ikatakatatata, zikawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, yakaposata, endo na makataya, yakapasatata, endo na makapa, eliando na makataya, ikapesentunanama, miradi kapataya. Wakamchukua Danieli pamoja na nduguze, wakaanza kuwafundisha ile lugha ya taifa lao, lugha ya ufalme wao, ya rama katatata batoka pata indo inana makataya esakakakarabakoria, nang'oa kila kikwazo kwa damu ya mwanakondoo, yakapasita indo na makatataya. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Yakaposata yando na makatataya. Fungua kinywa chako nena, fungua kinywa chako nena, nena kwa ujasiri, tunanena kwa imani. Yariambako tata irando na makatataya, idarama kaposa, itekete pasuta, intotatatananama mariondo na makatataya. Ujasiri wa kunena yaliando makatata, endo na makatataya, ikapesoto riatakapa, eliando na makataya, eteketepata, entotatanananama. Neno la kinywa cha mfalme ni sheria katika ulimwengu wa roho. Riaha patata, entona makapa, eliando na makatataya, irate kapataya, endoria makapa, endo inana makataya, edakaposa, edaiteketete, iriha bako pateta, entona makaposa, ikaporo makataya, entoro makapa, eliando na makatata, etetete, rete kapataya, esokakakaka, erando na makatatata.
Eliatoka pasetete rakapasata entotatanananama mariondonamakapa iratoka patatata irakapapapapa. Wakanena kwa ujasiri, nena kwa ujasiri, nena kwa ujasiri. Yariama kaposa etatatata yandona makataya etakaparama. Fungua kinywa chako, nena, nena kwa imani. Liakopantaya edaketa reta irate katataya etaparabakoria eliandona makataya etakapasatata yatoka pasata lentotatarabakoria liandona makapa iratakapatata. Wote wakajazwa wakanena kwa lugha mpya yaroka patatata. Wote wakajazwa wakapokea nguvu. Walipowaona Petro na Yohana wakauliza, hawa watu wamepata wapi ujasiri? Wakagundua ndio walikuwa na Yesu. Yatoka pataya indo na makatata etatetata entoramakapa eliando na makataya endramakapapa. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Yakantarababababa eliando na makapa eliando na makaposa edabrakamando meliatekata meliando na makataya endoroma kapapa entona makatataya ikaposontoraba riamakapa eliando na makapasa rato kapataya entotatananama marianto na makataya ikaposoto letetata leteteta letetata entatatananama Maria Roma kataya ikaposatata. Nena kwa imani, nena kwa bidii ya rama kapapapa, nena kwa ujasiri rikampota katataya. Unapokea ujasiri, unapokea ujasiri, unapokea ujasiri, ujasiri wa kifalme ya rama katatata yantona makapasaya. Utakusudia neno nalo litatimia kwako, utakusudia neno nalo litatimilika. Yakotoka pataya intotatananana. Ile mizigo uliovikwa Bwana anaiondoa leo. Yakapasata yandona makatataya ikaposata yandona makapatea endoroma kaposa irando na makataya eliando na makapa ikaposontora baba eliando na makapa eliando na makatataya endorama kaposa ikatekeraba irihindu na makataya irihindu na makataya irato kapatatata. Ile mipaka iliyowekwa juu ya maisha yako Bwana anaiondoa leo, Bwana anaiondoa leo. Neno la kinywa chako.